Kuna ndugu yetu alikuwa gani ana akili, yani ana akili vibaya sana. Yani katika familia unajua tulikuwa tunakaa ni kijijini, ni nyumba hapa ya bi mkubwa, bi mdogo, mjomba, shangazi, yani hivyo, yani ni kama kijiji fulani hivi ka familia ambazo ndugu wa pamoja. Alikuwa na akili, yani katika familia tulikuwa tunamtegemea ndio huyu. Yani kila mtu alikuwa anasema yani ndugu yangu ana akili sana, atafika mbali. Akawa anasoma, alipomaliza darasa la saba akawa amepata yani division 1, kasoma mpaka form 4 kapata division 1, kasoma mpaka form 6 kapata division 1. Tena akatangazwaga kabisa kwamba ni mwanafunzi bora wa ile shule. Basi kuna familia moja hivi ikawa imehamia pale kijijini, unaelewa vizuri. Walipokuja pale wakawa tu kawaida wanalima kama familia nyingine, yani mambo yakawa yanaenda slow slow kidogo kidogo. Basi kuna mtoto mmoja wa kiume wa hiyo familia akaanza kuwa na mazoea na huyu ndugu yetu, mazoea mazoea, mwisho wa siku akaingia kwenye mahusiano. Kipindi hicho ndugu yetu bado ndio alikuwa anajiandaa kwenda hivyo. Sasa huyo mama wa hiyo familia akawa anakujaga nyumbani kwetu tunaongea, kwa sababu ilikuwa ni majirani. Akaanzaga kuongea, akawa anasema yani huyu ndugu yenu ana akili. Huyo mdada alikuwa anaitwa Sara. Yani Sara ana akili sana. Sara ana akili afu ana nyota nzuri. Yani huyo Sara alikuwa anapendwa. Yani mbali tu na kuwa na akili, alikuwa anapendwa sana na watu. Yani mtu akija nyumbani, mtu wa kwanza kumuona ni huyo Sara, atamsifia nini hivyo. Sasa mama akawa anasema jamani, huyo Sara ana akili sana alafu ana nyota nzuri sana, wakawa wanamsifia sifia nini. Wakati mwingine tukipita hivi, mfano labda ukapita nyuma ya nyumba yao, unasikia wanaongea wanapomuongelea huyo Sara, jinsi ambavyo ana akili, jinsi ambavyo ana nyota nzuri nini hivyo. Huyo baba hakuwaga na mazoea ya kuja nyumbani kwetu. Mara siku akawa amekuja nyumbani, akaja akamwambia, akawa anaongea na baba, sisi tukawa tunafanya tu mambo yetu kwa huko nyuma nini. Akaanza kumwambia baba yetu, yani nimefurahi sana sana kuwa na mahusiano na kijana wangu. Yani Sara ana akili sana, alafu ana nyota nzuri sana. Yani tangu awe na kijana wangu, yani mambo yake yanaenda vizuri, yani tunashukuru sana. Sasa mimi nikawa najiuliza, baba anatoka huko kote anakuja kuanza kumwambia baba yetu kwamba eti Sara ana akili sana, like how is that even something to come and start talking about? Si unanielewa vizuri? So walivyoendelea hivyo, yani mahusiano yao kabla hata hajafikisha miezi 6, Sara akaanza kuumwa. Akaanza kuumwa, yani vitu ambavyo hata havieleweki. Anaumwa, mkimpeleka hospitali haijulikani anaumwa nini. Hospitali wanampima haionekani kitu ambacho anaumwa. Mara akaanza kuongea mwenyewe. Sisi tukajua ni malaria imepanda kichwani. Akawa anafanya vitu vya ajabu, anaweza kaenda kwenye kamba ya mtu, yani anatembea tu kijijini, anaenda kwenye kamba ya mtu anakuta nguo zimeanikwa hata za mtoto. Anakuta nguo zimeanikwa, anachukua anaanza kuvaa mpaka nguo za mtoto. Sasa wanakuja wanamkamata, wanakuja wanatuambia tumemkuta Sara ameiba nguo za mtoto amevaa, yani anavaa nguo nyingi, anavalia juu kwa juu, anazipandikiza pandikiza. Mara wakati mwingine anaweza akakuta watu wamekaa tu labda wameweka labda maji au nini, anachukua maji anawamwagia, mara anaokota mawe anaanza kuwarushia, mara anaokota michanga anawarushia. Sasa unajua wazazi wakaanza kuhangaika like nini kinachoendelea hatuelewi. Wakampeleka hospitali, hospitali hamna. Sisi tulikuwa tunajua ni malaria imepanda kichwani, lakini wapi? Wakaanza kuzunguka kienyeji. Walipoenda kwenye kienyeji wakaambiwa kuna mtu ambaye ana mahusiano naye, hiyo familia sio nzuri, hiyo familia ni kama wanataka kumtoa kafara, wanataka kumchukua msukule. Baba akasema hamna, yani ile familia hakuamini, akasema hamna, haiwezekani, ile familia haiwezi kumchukua kafara mtoto wangu. Akawa amerudi nyumbani akasema tutaendelea kwenda mahospitalini. Watu wakaendelea kuzunguka kumpeleka mahospitalini, mahospitalini wapi, hakuna hata cha afadhali. Sasa siku hiyo akawa ameinuka tu, alikuwa amekaa anakula, akainuka tu akaondoka. Alivyoondoka ndio moja kwa moja mazima, hatujawahi kumuona tena mpaka leo ninavyowaambia. Akaondoka jioni kafika hajarudi. Baba akaanza kuuliza, jamani Sara yuko wapi? Tukamwambia hatujui, alivyoondoka saa ile wakati anakula hajarudi tena. Mama akaanza kulia na kuambia, tukaanza kwenda kutafuta, tukaenda mpaka kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, tukamwambia, tukamwelezea kilichotokea. Akachukua wale wakaka wa sungusungu, tukaenda tukatafuta, Sara hakuonekana. Sasa usiku wakati watu wanatafuta, kuna mtoto mmoja ambaye ni mtoto hapo jirani, akauliza mnamtafuta nani? Tukamwambia tunamtafuta Sara. Akasema nilimuona Sara yuko na Mike. Mike ndio huyo boyfriend wake. Nilimwona Sara yuko na Mike wanaelekea nyumbani kwao. Ndio tukaenda nyumbani kwao, tukaenda kuuliza, jamani tumeambiwa Sara kapotea tangu mchana, lakini kuna mtoto katuambia kwamba amemuona na Mike wanakuja huko nyumbani kwenu. Wewe mama yake akaanza kusema hamna, nyie mnawaamini watoto, haiwezekani. Ai, yani Mike, unajua Mike siku hizi huwa haongei na Sara kwa sababu Sara mwenyewe hali yake si mnaiona. Yani sasa unafikiri Mike atakuwa amempeleka wapi na hali yake jinsi ilivyo? Sasa wazazi wangu akamwambia hivi, mbona una panic? Tumeuliza tu kwa sababu tunamtafuta na tunajua kila mtu anajua hali yake, kwa hiyo ndio maana tunaulizia kila mahali. Kwa hiyo mtoto alivyotuambia kwamba amemuona na Mike, ndio maana tukaamua tuje tufanye nini, tuje tuulize, lakini sio kwa ubaya. Mama akakasirika yule. Akaanza kusema hapana, yani nyinyi mnapokuja mnakuja kuuliza inamaanisha mbona mjaenda kwenye familia nyingine kwenda kuuliza kama Sara kaonekana huko, mnakuja kuuliza kwenye familia yangu. Wakamwambia samahani, sisi tumekuja kuuliza kwani kwa sababu kuna mtoto amesema amemuona na Mike, sio kwa ubaya my friend. Let me tell you. Wazazi wangu wakahangaika, yani ikapita wiki.
Wiki, mwezi, mtu hajaonekana, hajarudi nyumbani, hakuna kitu kinachoendelea. Wakarudi tena kwa yule mganga wa mwanzo, wakaenda wakamwambia kilichotokea. Mganga akamwambia nilijua na niliwaambia huyo mtu anatolewa, anakaribia kutolewa kafara. Yani hapo ni kwamba wamemnaniliu tu, wamemwandaa, yani wameshaanza kumchukua, walianza kumchukua chukua hivyo akili nini, alafu ili wamchukue moja kwa moja. Huyo binti yenu yupo ndani kwa hao watu, lakini hao watu wana kilinge, ndio walomchukua huyo binti yenu, kashawekwa msukule, na mkichelewa atakatwa nini ulimi, wanasemaga. Sasa wazazi wangu wakawa na unajua ile kwamba yani hawaamini, unajua unaanzaje kwenda kuongea, ni kwamba wataendaje kwenda kuanza kuambia watu eti tumeambiwa huko mtoto wetu yuko humo ndani. Basi wazazi wetu wakasema basi kama atarudi atarudi, kama asiporudi basi ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, wazazi wengine nao. Basi tukakaa hivyo. Sasa bwana, baada ya muda sasa, kipindi hicho nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha kilimo, watu walikuwa wanalima, my friend. Yani ulikuwa ukipita, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunawasindikizaga wazazi wetu shamba, mashamba si unajua yanakuwa yanafuatana, mtu unajua kabisa kwamba ile shamba la fulani, ile shamba la fulani, my friend. Wale watu walivuna, yani mavuno waliopata ni kuchanganya hicho kijiji wote, alafu uchanganye mazao yao sehemu moja, ni walivuna my dear, sijui unanielewa vizuri. Yaani nakwambia hivi, ndani ya miaka mitatu minne, ile familia ilibadilika, wakawa matajiri, wakajenga mpaka gorofa pale kijijini. Yaani ilikuwa ndio familia ya kwanza kujenga gorofa pale kijijini. Wakajenga gorofa pale kijijini na kuambia, wakanunua magari, wakawa wanalima, sijui wanalimisha na ng'ombe, ndio tukaona ng'ombe mara ya kwanza wanalimisha, wakaja wakaanza kununua matrekta, wakawa wanalimisha na matrekta, wakanunua mashamba, sijui unanielewa vizuri. Watoto wao wakaanza kusoma shule za school basi mbali huko, wakawa wanakuja wanachukuliwa, maana hapo kijijini kipindi hicho kulikuwa hamna school basi za hapo kijijini, kwa hiyo ni vijiji vingine huko mbele mbele mjini, wakawa wanapelekwa shule na walikuwa ni matajiri, mpaka kuna walinzi wakaweka mpaka zile sijui security zile fence zile za kupigishwa umeme shoti, yani walikuwa ni matajiri hapo kijijini. Sasa wazazi wangu tukawa tunakaa hivyo sasa, tulipokuwa kuwa wakubwa hivi tukawa tumemuulizaga baba, hivi hufikiri kwamba yani hawa watu walikuwa matajiri baada ya kumchukuaga Sara kafara? Baba akawa anasema amezunguka, akawa anatuambia ninyi tu siwezi kuambia, lakini nimezunguka sehemu tofauti tofauti kwa waganga, wote wanakupa jibu moja kwamba Sara alichukuliwaga msukule na hiyo familia. Mama mara nyingi huwaga nasikia anagombanaga na baba, anamwambia wewe, kwa sababu yule mganga wa mwanzo aliwaambiaga kabla huyo hajakatwa ulimi, kama mko tayari twende nikawasaidie, lakini baba akakataa, akasema yani kama mfano sasa ikawa sio kweli ndio tukaenda hapo tukaenda tukawaibisha bure, hamuoni kwamba mmetuletea uhasama? Yani wazazi wengine uhasama, mimi kwa mtoto wangu acha tu niletee uhasama, unaongelea uhasama kwenye jambo la msingi kama hilo, acha tu kwenda uhasama. Baba akawaga amekataa, ndio hivyo. Baadaye akawa anazunguka zunguka, akawa anaambiwa huyo mtoto kashatolewa msukule, kashakatwa ulimi, yani kashakuwa zumbukuku, hata mkienda mkimrudisha ni kama tu msukule, hatakuwa na kazi yoyote. Kwa hiyo ndio akakataga tamaa mpaka leo. Wale watu wakawaga matajiri, na kuanzia ile siku mama tulivyokuwa tunatafuta usiku, huyo mama yao akaanza kufoka, akasema eti nyinyi mnakuja kuuliza, mbona hamjaenda kuuliza kwenye familia nyingine? Kuanzia siku hiyo hawajawahi tena kuja kuongea na sisi. Watoto wao watu wazima hatujawahi kuwaonaga tena, hawanaga mazoea na sisi, ni kama walitukata mguu moja kwa moja. Nakwambia hapo kijijini kila mtu anajua kwamba wale walikuwaga matajiri kwa sababu ya kumtoa Sara kafara. Wote wanajua na wote wanaongea, lakini hakuna kitu chochote ambacho kimewahi kufanyika.